Kweli kabisa, kanisa huanzia nyumbani. Kama waimbaji fulani ambao waliimba zamani nikiwa mdogo, siku zote kanisa huanzia nyumbani. Baba anakuwa askofu, mama mchungaji, watoto wainjilisti. Na hili ndilo ambalo hasa familia hii ambayo iko kwenye studio hii wamefanya jambo hili na wanashuhudia kwamba kwa kweli imekuwa ya mafanikio. Na moja kwa moja, ni mafanikio gani ambayo mmeweza kuyapata basi kutokana na hii huduma ama hii ibada ambayo mmekuwa mkiifanya nyumbani kwa huu muda wote? Nikianza na Luke.
Cha kwanza ni kuonyesha watu ya kwamba unaweza fanya ibada yako nyumbani. Hiyo ni faida ya kwanza. Hata yule mtoto akijua ya kwamba hakuna kuhepa kuenda kanisani, kanisa iko nyumbani. Hakuna kizuizi ambayo itakuambia ama excuse ati leo sitaki kwenda nyumbani, sitaki kwenda kanisani. I can have church at home. That's the first benefit. Faida ingine ya pili ni ya kwamba zile vipawa ambavyo tuko navyo haviko tu katika nyumba moja, lakini imeonyeshwa kwa dunia nzima. Dunia nzima wanaweza angalia tu, wanafuata tu kwa hiyo Facebook na wanaweza angalia, oh, nataka kusikiliza lile nyimbo ya Kiswahili inaimbwa aje, anasikiliza. Naye pia sisi kama jamii tunaanza kujiandaa, tunasema hii wiki tutaimba nyimbo gani? Kwa hivyo sasa inakufanya hata wewe pia unaanza kutafuta nyimbo, unaanza kusema hatutaki turudie, tunaenda kutafuta zile nyimbo. Na sisi tumespecialize na zile nyimbo za vitabu.
Ehe. Na huwa mnafanya mazoezi ama tu mkisha identify kwamba tutaimba wimbo fulani basi haya mambo yamekwisha, mtaimba tu hiyo siku ya ibada? Elijah.
Nashukuru kwa swali hili. Jambo kwanza unge notice ni kuwa wakati huu wa corona, wakati tumeambiwa tukae nyumbani, utapata kwamba wazazi wanakaa na watoto wanashindwa sasa majukumu watafanya vipi ama hakuna kazi.
Yaani mna muda mwingi sana pale nyumbani.
Sasa yes, uko na muda. Sasa kuungana kwetu sisi ilitusaidia ili tupate pia kusaidia watoto wajue ya kwamba siku fulani ni siku ambayo tutakuwa tunakutana, tunaimba na tunafanya mazoezi. Kwa mfano tunafanya mazoezi kama mara 3 kwa wiki. Sasa kwa wakati fulani watoto wanajua wakati huu ni wakati wa mazoezi na wanafurahia sana, wanakuja kuungana pamoja na wanajua wanakutana wote kama cousins, tunakuja alafu tunaimba wote pamoja.
Mazoezi.
Na jambo lingine pia ni muhimu sana kwa watoto wakati huu kuwapa activities ambazo zitawasaidia pia ku boost their confidence na pia wapate mafunzo mengine. Ni kwa muda huu ambao sasa ni miezi 3, watoto wetu wamepata kujifunza nyimbo nyingi ambazo hawako wanajua hapo mbeleni. Na kwa hivyo tunatumai ya kwamba wakati shule zitakapofunguliwa, wakati wataanza kuingia katika Sunday school, wataweza kufunza pia nao wa marafiki zao, na pia huduma itazidi kupanuka. So hiyo tumeiona ni jambo ambalo limekuwa msingi sana katika jamii zetu mbili.
Na kwa ninyi ni walimu wa kwaya, mmekuwa mkifunza nyimbo kanisani.
Yes.
Najua kwamba si nyimbo za vitabuni. Walimu wanakuwa na nyimbo nyingi sana ambazo wanafunza waimbaji. Kwa nini mliamua tu nyinyi muimbe nyimbo za vitabuni na msifunze familia yenu hii nyimbo mpya ambayo tu ni yenu na si ya vitabuni?
Katika mpango huu tunataka tuimbe nyimbo ambazo hata miaka 20 baadaye hawa watoto wakikuwa wakubwa watajua hizi nyimbo. Na ili tufikie Wakristo wote, tabaka mbalimbali, dini mbalimbali, wa Pentekoste, Wainjilisti, Wakatoliki wote, hata wana Sabato, ni nzuri kuimba zile nyimbo za vitabu. Tena kizazi cha sasa wengi wamesahau zile nyimbo za vitabu, na hizo ndiye msingi ya Wakristo wote. Kwa hivyo tukachagua tukasema wacha tuimbe nyimbo ambazo watoto wetu watajengeka, watapata msingi bora na watakumbuka ya kwamba hatukuimba tu nyimbo kwa sababu ilikuwa tamu wakati huo. Tuliimba nyimbo ambazo ni msingi za Kikristo.
Hapo umegonga ndipo kwamba Wakristo wengi kwa kweli tumesahau nyimbo za vitabuni. Tunajua tu mapambio hizo tuimbe, lakini za vitabu tumesahau kabisa. Naona kwamba kuna kopi kidogo za unayo nakala ya zile nyimbo. Ningependa kuona kidogo nijue kwamba hizi nyimbo ambazo mnaziimba unasema na mimi pia nazifahamu ama vipi?
Ya hizi hapa.
Manake pia nami pia niliweza kuimba. Ehe, naona hapa kuna hii Salama Rohoni, Draw Me Close to You. Kuna nyimbo nyingi hapa, Bwana ni mchungaji wangu, wa ajabu.
Nyimbo nyingi sana ni ujumbe wa Bwana enyewe. Hizi nyimbo hata mimi nikiziangalia hivi nakumbuka, ninazikumbuka.
Ndio.
Na je, vipi watoto wanaweza kuzishika vizuri? Kwanza yule wa miaka 3.
Ni jambo nzuri umeuliza. Kuna nyimbo ambazo zilijulikana kama tuliziimba tukiwa Sunday school. Nyimbo ambazo zinajulikana pia watoto wanapenda, tuliwapa nafasi wapate kujifunza, kama lile ya kusema trust and obey, yes Jesus loves me, na mengine mengi. Pia nao kwa watoto tuliwapea nyimbo ambazo ni repetitive ambazo zinajulikana pia ni nzuri kwa watoto, na pia watafurahia kwa maana itawapa nafasi ya kucheza na kufurahi pia na kuona na ile message ambayo iko kwa wimbo itapata kumfikia huyu mtoto na imsaidie pia nayo atakapokuwa.
Haya, tuje sasa upande wa mtandao wa kijamii. Najua kwamba pale wengi wanawafuata na nyinyi pia mnaweza kufuatilia pale kwamba ni vipi ambavyo watu wanawafuatilia.
Ni kweli.
Je, mnaridhishwa ama mnafurahia kwamba kweli kuna watu ambao wanawafuatilia pale?
Kwa hivi sasa tunafurahia kwa sababu hata kupitia hiyo njia ya mtandao ya Facebook, yule mtu ambaye anatutizama anasema next time muimbe hii wimbo. Unaona?
Anapendekeza.
Anapendekeza, anasema tafadhali imbe hii wimbo, ninaipenda.
Ehe, ehe.
So sisi pia tunaenda tunafanya utafiti wetu, tunatafuta hii wimbo, tunajifunza, na inakuwa like now a real engagement with the audience pande ile ingine. So hatuimbi tu kwa kusema ama kutaka kwetu, but pia watu wanasema hebu tuimbe hii wimbo, naipenda hii wimbo.
Ehe. Kwa hiyo nikiomba mwimbe wimbo fulani, mtajaribu kwamba hiyo Jumapili ijayo ama katika ibada ijayo mtaimba ule wimbo.
Yes. Ndivyo.
Aha. Na vipi je? Unajua makanisa mengi tukishafanya ibada huwa tunaimba hivyo, tuhubiri kidogo, alafu tunaambia watu kama kuna yule ambaye anataka kutoa maisha yake kwa Yesu. Ni wangapi wanataka kuokoka leo? Mna kitu kama hiyo ama nyinyi mtaimba tu alafu muabudu na mmalize? Elijah.
Kwa wakati huu tulipata kwamba kulikuwa na hiyo gap ambayo watu hawapewi nafasi enough ya kuimba kwanza.
Ya kuabudu.
Tuliangalia pia katika mitandaoni, utaona kwamba kama kanisa mengi wataimba wimbo moja alafu kisha mhubiri anakuja. Sasa sisi tukajiuliza, sisi ni waimbaji, mbona tusijipe ile nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ukweli, tuimbe vizuri, usikie ya kwamba pia moyo wako umebarikiwa.
Tuimbe vizuri. Ehe.
Sasa sisi tukasema kwa sisi, kwa sababu sisi vipaji vyetu ni vya uimbaji, tutafanya hiyo, na pia ili tujaribu kufili ile gap ambayo haipo.
Umebarikiwa.
Na pia kwa wale ambao wanahubiri ni sawa pia tunawasupport.
Ehe.
Tunatumai ya kwamba kwa through nyimbo tunaamini ya kwamba neno la Mungu linapoenda halirudi bure. Sasa kupitia nyimbo hizi tunaamini ya kwamba lile neno litamfikia yule mtu ambaye hata hajaokoka, na kwa sababu yeye atatufuata, atazidi pia, lile neno litazidi kumbadilisha polepole pia.
Kumbadilisha na kumhudumia. Ehe. Kwa hiyo nyinyi hamuiti moja kwa moja kwamba mnataka kuokoka.
Yeah.
Nyinyi tu muhudumu alafu muache Mungu afanye kazi yake, sivyo?
Yes. Tena tuwasema katika Kikristo, katika mwili wa Kristo, kila kuna sehemu ya mwili, yeah?
Ehe.
Each person has a role to play. So si tumechukua role yetu ambayo si tumebarikiwa na.
Ehe.
Hatutaki tuseme ya kwamba tunataka tuanze kuhubiri because hatuna hicho kipawa kupitia uimbaji.
Nyinyi mnahubiri kupitia uimbaji.
Na wacha tufanye hiyo tu fully.
Ehe.
Maybe vile watoto wana grow watasema maybe siku moja mimi niko na kipawa cha kuhubiri, alafu sasa ndio tutapatie hiyo platform.
Ehe. Nakwambia mtazamaji, ni changamoto. Sijui ni wangapi ambao tunaketi nyumbani na familia zetu na kufanya ibada, yani kuwa serious. Yani unakuwa kabisa makini, unatenga muda maalum. Mara nyingi unakuta kwamba unasema ninaketi, hata nitazame tu kwenye runinga kidogo, umeamka umeenda angalia chai kidogo, sijui mgeni kaingia kidogo, unaongea na mtoto huko, unakuta kwamba mawazo yako hujayaweka pamoja.
Ndio.
Hasa inakuwa ni changamoto sana, familia nyingi zinakosa ule muda maalum wa kukaa na kuabudu. Na je, mnafuatilia wahubiri wengine kwenye runinga ama basi yenu tu imewatosheleza?
Ni kweli. Sisi hufuatilia, tunaangalia wahubiri aina nyingi katika taifa letu la Kenya na hata kule nje, kwa sababu wanasema kwamba katika kila mahubiri kuna jambo ambalo litakujenga.
Ehe.
Tunawafuata wote. Tukipata nafasi kama sasa asubuhi, kwa sababu si tunafanya mazoezi yetu na nyimbo zetu kule adhuhuri mchana saa 10 jioni, asubuhi hiyo ni wakati wetu saa kutizama.
mahubiri katika runinga.
Oh, najaribu kuangalia hizi nyimbo kama kuna ile nyimbo ya Bwana Mungu.
Yeah. Ipo.
Huo wimbo nakumbuka, yani huo wimbo ilikuwa kama vile Zaburi 23.
Hata
Kweli.
Jinsi ambavyo watu wengi walishika hii Zaburi 23, Bwana Mungu, karibu kila mtu huo wimbo ataimba. Kwanza hapo roho yangu na ikuimbie.
Halafu naye hata kwa watazamaji na wasikilizaji, ni nzuri pia kujua nyimbo hizi katika lugha yako ya nyumbani.
Kila mtu
Inasemekana katika masomo ya kwamba ukijua kunena na kuongea na mtu katika lugha yake ya nyumbani, umenena na roho yake.
Kabisa. Hiyo ndio lugha ambayo naielewa vizuri na naipenda.
Kwa hivyo hata tunaambia hata watazamaji, jifunze hata katika hizo nyimbo katika lugha yako ya nyumbani.
Ehe, ujue kwa lugha yako inaimba namna gani.
Yes.
Haya, kabla tujaimba wimbo hapa, maanake nataka tumalize kwa kuimba wimbo.
Yes.
Nikiendelea kuangalia, sijui kama Bwana Mungu yuko, lakini nimeona kuna ni ujumbe wa Bwana pia ni mzuri.
Yes.
Nyimbo zote ni nzuri, lakini ni vile nasikia naipenda zaidi. Naipenda zaidi. Unatoa ujumbe gani kwa wazazi pale nyumbani msimu huu, hususan kuhusiana na haya mambo ya kuabudu? Ukiangalia kamera pale.
Kwa wazazi wote, hii ni nafasi yako ya kuonyesha uongozi. Mtu kama mzazi ni mtu ambaye ni kielelezo cha jamii. Katika jamii yako ukuwe kielelezo, ukuwe kiongozi, na uongozi inaanza katika nyumbani. Iwe wewe ni mshiriki wa kanisa yoyote, anza na hiyo nyumbani yako. Wao watoto wako, mke wako ama mume wako. Anza ibada yako nyumbani. Kwa sababu nyakati hizi za mkurupuko wa ugonjwa wa corona, kuna muda mwingi sana. Usiwe tu mtu wa kutizama watu wengine, hebu anza yako. Kwa sababu yule mtoto ambaye anakuwa anatazama, je, mzazi wangu anaishi vipi? Na wanasema matendo yetu yanastahili kuambatana na matamshi yetu. Asante.
Ehe, Elijah, kwa sababu pia ni kijana zaidi, kijana mzazi kijana zaidi, ningependa uweze kutoa ujumbe kwa vijana ambao ndio yeye ni kijana lakini bado hazingatii, hatilii umuhimu sana mambo haya kuabudu, hususan wakati sasa hatuendi kanisani, tuko tu pale nyumbani, tunajua kwamba hakuna kuabudu. Utamwambia vipi?
Kwa vijana ambao wako katika nchi hii na ambao tunaweza kuwafikia ni kwamba jukumu lako, usisahau lile mwito ambao Mungu alikupatia, usisahau lile kipaji ambalo Mungu amekupatia, na pia upate kushirikiana. Angalia jinsi ambavyo unaweza kufanya lolote ambalo lile Mungu amekuwezesha ufanye kupata, na jinsi ambavyo utakavyotumia nafasi yako ama muda wako pale nyumbani, ili uone jinsi ambavyo unaweza kushirikiana na jamii yako, aidha kama ni kusaidiana kwa shughuli na kazi, ama pia katika ibada kama sisi. Ni muhimu kwamba wakati nguvu ambayo uko nayo sasa huu hautadumu milele, na ni muhimu kwa hivyo tuweze kumtumikia Mwenyezi Mungu tunapokuwa wachanga na pia tunapokuwa vijana, kwa sababu kutafika wakati mwingine ambapo utatamani kumtumikia, lakini utasikia ni kama mwili wako unalegea ama unauchoka. Sasa ni muhimu kwetu tushirikiane ya kwamba tusisahau ya kwamba pia Ukristo uko ndani yetu, na kwa hivyo kama Wakristo tushirikiane, tupate nafasi ya kusoma Biblia pamoja na pia kuimba pamoja na kuomba pamoja kama jamii, na pia tusaidie wazazi wetu ili tuweze kuwa support kwa njia lolote ile ambalo tunaweza. Ni hayo tu.
Asante sana. Umezungumza hapo kuhusu wazazi. Je, wazazi wenu wako ama hawako?
Aha. Katika jamii yetu baba na mama yupo na wote ni wachungaji wa kanisa.
Amen. Na kwenye hii ibada yenu huwa mnawashirikisha ama wao wanakuwa katika mambo mengine?
Wakati wa asubuhi wazazi wangu kwa sababu ni wachungaji, tunawapa support. Hiyo ni wakati wa kuwapa support. Tunawapatia pia mtandao ya Facebook, tunawarecord na kuwanakili na kupeperusha matangazo.
Wakati wamemaliza wakati wa ibada yenu, mnawakaribisha?
Yes, kwanza hao ndio wale wanapiga makofi tunapoimba.
Ehe, ni raha iliyoje mpenzi mtazamaji. Hakika Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Elijah pamoja na Luke ni mfano kwa sababu wanasema wazazi wao ni watumishi wa Mungu, wamewalea katika njia inayofaa.
Na wao wamechukua jukumu la kuonyesha watoto wao ni njia gani ambayo inafaa kufuata, na hakika hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Ilikuwa tuwe na wake zenu, lakini kwa sababu ya majukumu hapa na pale wameshindwa kufika.
Ndio.
Wakati mwingine mkija msiwaache nyuma.
Tulikuwa tunafuata zile itikadi za sheria ya social distancing. So ni nzuri mara ya kwanza tuje tukifanya social distancing, next time maybe tutakuwa na viti vingi alafu tuone social.
Tutaleta mpaka na watoto watuimbie hapa live live live.
Asante. Ha, kabisa tuko tayari.
Haya, tunaambiwa muda wetu umeisha, lakini si tuimbe tu wimbo mmoja tukimaliza.
Chagua moja.
Hii hapa ni ujumbe wa Bwana.
Okay. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Nimejaribu sijaribu.
Pongezi.
Nimejaribu sijaharibu.
Aha.
Basi mtazamaji, ni familia ambayo wanajiita Worship at Home in Africa. Wanapatikana pale kwenye mtandao wa kijamii kila Jumapili, mmesema dhuhuri saa 6.
Kila Jumapili saa 10 na kila Wednesday Jumatano saa 4 usiku.
Saa 4 usiku. Kila Jumapili saa 10 jioni na kila Jumatano saa 4 usiku utawapata pale. Ujiunge nao uweze kuabudu, pate changamoto kwamba kama familia tunafaa kuketi pamoja na kuabudu. Mmenitia changamoto kwa kweli. Kama familia tunafaa kuketi pamoja, kuabudu pamoja hata tutakaporejea makanisani. Tunapomaliza kabisa na nimekula muda wetu pale, tukirejea kanisani, hii desturi mtaiacha ama itaendelea?
Tutasema Mungu atuzidishe na uhai na mipango yake ni mengi zaidi ya yenyewe tunapanga, lakini hakuna jambo ambalo haliwezekani chini ya wingu.
Amen. Kwa sababu mmezalisha kitu, kuna kitu kimezaliwa, naamini ya kwamba hakitakufa.
Yes. Yes. Yes, ndio.
Waona, hakitakufa.
Kwa kweli hakiwezi.
Na hawa watoto pia wanawapa changamoto watoto wenzao. Pia nyinyi kama familia mnapea changamoto familia nyingi kwamba tushikane pamoja kama familia, tuabudu pamoja, tufundishane neno la Mungu, tufanye Bible study na Mungu atatubariki sote.
Ni kweli. Yes.
Muda wetu ndio hivyo umetupa kisogo.
Asante.
Shukrani sana kufika katika studio Bwana Luke pamoja na wakili Elijah.
Elijah.
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hadi juma lijalo, naitwa Enaeli Luseno.
Asante.
Hey, Enaeli Luseno, kwa heri.